الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Leo hotuba yetu tutakumbushana na malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumleta kiumbe duniani anayeitwa mwanadamu. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu ili aje kuishi katika hii ardhi? Na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala majukumu akamtaka mwanadamu ayatekeleze kuliko viumbe wengine ambao wana nguvu kubwa kuliko huyo mwanadamu? Historia inaonyesha mwanadamu ni kiumbe aliyekuja baada ya viumbe wengi sana. Mwanadamu ametanguliwa na viumbe wengi, wanyama, mimea, namna ya mazingira, milima, ardhi, bahari, mito, maziwa, majini, wote hawa walitangulia kabla hajaletwa mwanadamu katika ardhi hii. Na mwanadamu ameletwa katika ardhi hii kwa malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyazingatia. Inawezekana mwanadamu huyu akayajua malengo haya au akawa hayafahamu, lakini pia inawezekana mwanadamu huyu akayajua malengo ya kuumbwa kwake na kuletwa ardhini, lakini asilipe muhimu na wala asilipe kipaumbele lengo la kuletwa kwake katika ardhi. Katika Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha wanadamu kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya tuwepo katika hii ardhi. Allah anasema, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya kitabu chake kitukufu, mwanadamu ameletwa katika hii ardhi akiwa yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye msimamizi wa mazingira yote yanayomzunguka. Ina maana kwamba misitu, ardhi, bahari na wanyama na viumbe wengine, vyote hivi vipo chini ya uongozi wa mwanadamu. Mwanadamu hatakiwi kuharibu mazingira, hatakiwi kuharibu misitu, hatakiwi kuharibu ardhi, hatakiwi kuharibu bahari, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wa hivi vyote vinavyomzunguka. Allah amemzingatia mwanadamu ni kiongozi. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumbuka pale aliposema Mola wako kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumleta na kumweka katika ardhi hii kiongozi. Kwa hiyo sifa ya mwanadamu katika ardhi hii, sifa yake kubwa ni kuongoza, ni kusimamia majukumu, kusimamia mambo mbalimbali yale ambayo yanayomzunguka katika maisha yake na hata vile vinavyopatikana kupitia yeye. Mwanadamu ni kiongozi kwa watoto wake. Mwanadamu ni kiongozi kwa vile vilivyokuwa chini yake. Lakini inawezekana mwanadamu huyu akawa hakujua lengo lake, akawa hafahamu kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemleta katika ardhi. Badala ya kuwa yeye ni msimamizi na kiongozi, anaweza akawa mwanadamu huyu ni adui wa mazingira yake. Kwa mfano, mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amempa mambo ambayo yanayotofautiana na viumbe wengine. Mwanadamu amechungwa mwili wake na utupu wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameujaalia mwili wa mwanadamu ni wenye kuhifadhiwa na mavazi. Sehemu ya kwanza ya uongozi wake mwanadamu ni kuhakikisha kwamba mwili wake anausimamia na kuuongoza vizuri. Anatakiwa avae, asipovaa maana yake ameshindwa kuusimamia vizuri mwili wake. Na athari ya kutosimamia vizuri mtu mwili wake akauacha bila ya mavazi, ndiyo leo jamii yetu imeharibika. Watu wanatembea bila ya mavazi, maradhi, zinaa imekuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu mwanadamu aliwekwa akiwa na mavazi. Qur'ani inatukumbusha Nabii Adam alayhi salatu wassalamu, baada ya kula tunda ambalo walikatazwa yeye na mama Hawa, jambo la mwanzo kabisa lilikuwa fabadat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Mara baada ya kula tunda ambalo walilokatazwa, kilichojitokeza ni kudhihirika maumbile yao, tupu zao, wakawa wanajaribu kutafuta majani ili wajistiri. Watu wanaojua thamani yao wanatafuta majani ili wajistiri. Leo mwanadamu namna alivyokuwa hajitambui, anavua nguo zake ili apate kuwa uchi. Ukienda katika mitandao ni aibu, picha zinazopigwa na mwanadamu unaweza ukashangaa. Mwanadamu ambaye aliyehifadhiwa na Allah, ya bani Adam qad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum, qad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair.
Allah Jalla waala anasema na kuongea na mwanadamu, e mwanadamu, tumekuteremshia, qad anzalna ilaikum libasa, tumewateremshieni mavazi, yuwari sawatikum, yatakayostiri na kuhifadhi aibu zenu, sawa, ubaya wenu. Mwanadamu ni mzuri akiwa amevaa, lakini mwanadamu ukitaka kumjua ni mbaya avue nguo. Na ndiyo maana Qur'ani ikaabir kwa tamko sawatikum, ambalo masdari yake na chimbuko lake ni sau, kitu kibaya. Allah akateremsha nguo, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kumweka katika ardhi hii kiongozi. Kwa hiyo mwanadamu sifa yake kubwa ameletwa kuja kuwa kiongozi. Lakini usishangae mwanadamu huyu akawa yeye amejiweka katika nafasi ya kuongozwa badala ya kujiweka katika nafasi ya kuongoza. Malaika walipoelezwa haya wakawa wamerudisha fikra zao nyuma. Kabla ya kuletwa mwanadamu kulikuwa na majini. Majini walifanya uharibifu mkubwa katika ardhi, waliuana wao kwa wao, wakamwaga damu. Malaika wakarudi kumwambia Allah, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ya Rab, unataka kumleta kiumbe ambaye atakayefanya uharibifu katika ardhi, atamwaga damu na kusababisha mauaji. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na hali ya kuwa sisi tunakutakasa, tunasema subhanallah, tunakutukuza. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Allah akawaambia ni kweli nyinyi mnanisabih, lakini hamjui kile ambacho mimi ninachokifahamu. Nyinyi malaika sifa yenu kubwa hamuonekani. Kwa hiyo ule uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala hauwezi ukapatikana kupitia kwenu. Nyinyi matirio yenu mlioumbwa nayo yanatofautiana na matirio ya mwanadamu. Nyinyi mmeumbwa kwa nuru, hamumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yenu ni kutekeleza majukumu ya Allah. Lakini huyu mwanadamu kwanza, kwa uwepo wake ardhini, atanitambulisha mimi Allah subhanahu wa ta'ala uwepo wangu, lakini nitamuumba kiumbe ambaye naenda kumpa mitihani ili nimuone atakuwa ni mtu mwema au ni mtu mwovu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya sisi wanaadamu ni viongozi, lakini aya inayofuata inaeleza sifa ya uongozi. Hakuna uongozi bila ya elimu. Hata kama ni kiongozi wa familia, ni lazima ujue tabia za watoto wako. Kama kiongozi, lazima uwe na elimu ya kufahamu mwenendo na tabia za watoto wako, kwamba huyu anapenda kula sana, uishi naye kwa mujibu wa tabia yake. Huyu kusoma kwake shida, uishi naye kwa mujibu wa mazingira yake. Huyu anapenda kujifunza, huyu ni mtiifu, huyu ana adabu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile Adam amemfanya kuwa kiongozi, alichokifanya jambo la kwanza kabisa aliwekeza Allah katika elimu. Wa allama Adama al-asmaa kullaha. Huwezi kuwa kiongozi kama hauna elimu. Allah hapa anatuonesha umuhimu wa kuwa na elimu. Adam alipoumbwa, na kwa vile alimuandaa kuja kuwa kiongozi, jambo la mwanzo kuonesha kwamba Adam ni khalifa, ni kiongozi katika ardhi hii, alimfundisha allama Adama al-asmaa kullaha. Hapa panaonekana umuhimu wa elimu. Lazima mwanadamu, kwa sababu yeye ni kiongozi, lazima ajikite katika nyanja ya elimu, na elimu kwa mapana yake. Zipo falsafa ambazo zimekuwa zikitutafuna kwa muda mrefu. Zipo fikra ambazo Waislamu zinatudhuru muda mrefu.
Kuna watu wameigawa elimu wakasema elimu hii ya dunia na elimu hii ya dini ya akhira. Yaani kuna elimu haifanyi kazi mpaka watu baada ya kufa na kuna elimu ya duniani. Hizi ni fikra ambazo zimetengenezwa ili Muislamu asipate nafasi ya kujifunza vizuri dini yake, kwa sababu anaaminishwa kwamba ukisoma dini umesoma elimu ya akhira, haina kazi duniani isipokuwa baada ya kufa. Kumbe elimu ya dini na elimu nyingine yoyote ile inaweza ikatumika na kutotumika kulingana na mazingira na wakati uliokuwa nao. Hata hizo elimu za sekula, kuna watu wanasoma elimu ya sekula, lakini anaweza akaishi katika jamii na mazingira ambayo yatakayomfanya hata elimu hiyo isifanye kazi. Kwa ndugu zangu Waislamu, lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuleta hapa ardhini ni kuja kuwa viongozi. Swali la msingi ni kweli sisi kama Waislamu tunatoa fursa na tunatoa kipaumbele katika nyanja mbalimbali za kiuongozi, au adamu lislam au maadui wa Uislamu wao ndio waongozaji na sisi ni wenye kuongozwa? Kwa sababu ipo kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inayotumiwa vibaya kwamba uruhusiwi Uislamu kuomba uongozi. Mtume anasema, ya Abdurrahman ibn Samura la tasal al-imara, ewe Abdurrahman usiombe uongozi. In utitaha an ghairi mas'ala uinta ilaiha wa in utitaha bimas'ala ukilta ilaiha, kwamba ukiuomba uongozi watakususia, hautapata msaada wa Allah, lakini ukipewa tu watakusaidia. Ni kweli hadithi sahihi, lakini Qur'ani inatuonesha namna gani Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam alipoona fursa ya kuwatawalia wa Misri alisema inni ja'il, aliwaambia rabbi ja'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun amin, ya Rabb nifanye mimi kuwa kiongozi wa ardhi ya Misri, sababu nina sifa mbili: kwanza ni mwenye kutunza mali, lakini la pili ni mwaminifu. Kwa hiyo ukichukua sifa ya elimu, sifa ya kutunza na sifa ya uaminifu, hizi ni sifa ambazo zinakwenda kumtengenezea kiongozi ambaye atakayekuwa mwadilifu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna an-nasi bil haqqi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anatukumbusha ndani ya Qur'an nafasi zetu na lengo la kuletwa kwetu katika ardhi hii, anasema wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwa ba'dakum min ba'd fima ataakum, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ardi, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewafanyeni nyinyi wanadamu kuwa ni viongozi katika ardhi, ndiyo wasimamizi. Sasa ardhi haina maana kwamba kwa mapana yake kila mmoja atakuwa kiongozi kwa mujibu wa area, wa eneo analoishi. Utakuwa kiongozi kwa mujibu wa mazingira na eneo unaloishi. Huu ni utaratibu aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ardi, Allah ndiye ambaye aliyewafanyeni kuwa ni wasimamizi na viongozi katika ardhi. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, na Allah akanyanyua baadhi yenu dhidi ya wengine daraja. Hamtakuwa watu wote viongozi wa levo moja. Kutakuwa na rais, kutakuwa na waziri, kutakuwa na mbunge, kutakuwa na kadha na kadha na kadha levo.
Kama ilivyokuwa levo tofauti katika kipato, kama ilivyokuwa levo tofauti katika elimu, kila nyanja watu levo zinatofautiana. Allah anasema liyabluwakum fima atakum, alifanya hivi ili awapeni mtihani katika kile alichowapa. Ukiwa kiongozi umepewa mtihani, unaangaliwa uadilifu wako katika uongozi wako. Kama vile ukipewa mali umepewa mtihani, unaangaliwa tabia yako katika mali uliyokuwa nayo. Kama vile aliyepewa hali ngumu na maisha magumu anapewa mtihani, atakuwa na subira au atamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuonea. Kwa ndugu zangu Waislamu, Qur'ani inatueleza umuhimu wa Waislamu, umuhimu wa wanadamu kushika nafasi zao. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Sayyidina Ibrahim alipopewa mitihani, alipojaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mitihani aliyopewa yote akaikamilisha na kuitimiza. Allah akamwambia inni ja'iluka linnasi imama, sasa mimi nakufanya wewe kwa watu wengine ndiyo kiongozi. Hii ina maana gani? Mzazi ili aweze kuteua mtoto atakayewasimamia ndugu zake, anatakiwa amwangalie, ampime, amsogeze katika maisha yake, ili aone kwamba huyu anaweza akaisimamia familia hata mimi baada ya kuondoka. Miongoni mwa maeneo ambayo Waislamu tumefeli, mara nyingi mzazi anapofariki migogoro ya familia inaanza kwa sababu huyu baba ndo alikuwa kiongozi wa familia peke yake, hakuandaa katika watoto wake mtu ambaye anaweza akasimama badala ya yeye. Kwa Uislamu ulituonesha na Qur'ani inatuonesha umuhimu wa kutengeneza viongozi ili waje kuwasimamia watu wengine, kama Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyoandaliwa kwamba alipewa mitihani, kisha baada ya kuitimiza mitihani aliyopewa Allah anamwambia inni ja'iluka linnasi imama. Kwa hiyo ukiwa na watoto 10, watoto 6, watoto 7, waandae kwa ujumla wao, lakini uandae yule atakayekuwa kiongozi wa hiyo familia. Na ili awe kiongozi mzuri ni lazima huyo awe amesoma, amekuwa na sifa za uadilifu, asiwe ndugu mwenye ubinafsi na kupendelea nafsi yake. Atashindwa kuisimamia familia yake, atashindwa kusimamia ndugu zake, na jamii itakuja kusambaratika. Miongoni mwa mambo ambayo jamii zetu zinasambaratika mara tu baada ya kufa wazazi ni ile kutotengeneza mapenzi, lakini pia kutengeneza watoto watakaokuja kuwasimamia wenzao. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye mapenzi na kupendana, lakini pia kuzijua nafasi zetu. Ala wasallu ala imamil mursalin inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad وارض عن أصحابه خصوصا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نكس أعداءك وأعداء الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. واغفر المؤمنين والمؤمنات وأقم الصلاة.